Chadwick Boseman alifahamika zaidi kupitia Black Panther.
Of course yes. Nadhani katika moja kati ya waigizaji ambao wamefanya makubwa kwenye tasnia ya filamu Marekani, yeye anaweza kama mojawapo. Unaweza kuona kwamba issue ambayo ilikuwa inamsibu alikuwa na kansa, unajua kansa ya utumbo ambayo ilikuwa inamsumbua kwa muda mrefu sana. Kipindi chote ambacho alikuwa anaigiza Black Panther alikuwa na hiyo changamoto, lakini hakuwahi kushare kwa mtu yoyote yule. Na unaweza kuona kwamba mwaka wake wa mwisho ambao ilikuwa ni 2020 alienda kwenye charity, najua alienda kusaidia watu wenye matatizo kama hayo, wenye kansa, unajua kansa ya damu na vitu mbalimbali. Sasa ukiangalia waandishi wa habari ambacho alikuwa anasema ni kwamba huyu jamaa alikuwa na matatizo hayo, hakuwahi kushare kwa mtu yoyote, yani zaidi ya family members ndio alikuwa anajua. Kwa hiyo mpaka siku anakuja kufariki, wanakuja kusikia kwamba kilichomsumbua ilikuwa ni kansa, wanashtuka kwa sababu jamaa tumemwona movie zote ambazo ameigiza hakuwahi kuonyesha au kuweza kusema kwamba anaumwa, lakini alivyokuja kufariki ndio tunakuja kusikia, kwa sababu kipindi cha mwisho tunakumbuka 2019 mwishoni kuja 20 alibadilika sana, mwili wake ulipungua kiasi kwamba watu wengi wakajua labda kuna movie anataka kuigiza, ndio maana akajipunguza vile.
Wengine wengine madawa ya kulevya.
Ehe, wengi waliongea, unajua kwa kabisa pia kama miezi 3 hivi akarudi kapungua sana. Sasa wengi wakajua kwamba huyu jamaa atakuwa kuna movie anaigiza, unajua. Tunakumbuka 50 Cent aliwahi kuigiza movie yake alipungua sana. Watu wengi wakasema na ukimwi na vitu mbalimbali. Inaitwa Things Fall Apart, unajua. Sasa yeye kwake kwa Chadwick ilikuwa ni kwamba ugonjwa ulikuwa umeweza kumsumbua kipindi hicho na kupelekea kwamba aliweza ku lose weight na nini. So baadaye familia yake ikaja ku announce baada ya kifo chake kwamba huyu jamaa alikuwa anasumbuliwa na nini. Moja kati ya waigizaji ambao wamesaidia watu wengi, lakini Chadwick kipaji chake kigunduliwa na Denzel Washington.
Yes.
Denzel Washington anakwambia alienda kwenye chuo Harvard University, unajua alikuwa ameenda pale kwa kuna wanatoa scholarship kwa waigizaji weusi ambao wanaweza kuigiza. Sasa Chadwick alikuwa ni mmoja ambaye aliingia katika hiyo naweza kusema hiyo nafasi alipewa na Denzel Washington kwa sababu alikuwa ana kipato, unajua. Sasa Viola Davis, unajua mmoja kati ya waigizaji wakubwa nchini Marekani, yeye akaambia mimi na vijana wangu wanaigiza wako pale Harvard University, naweza nikakusaidia kuweza kukutana nao ukawasaidia kuwalipia hata ada. Kwa hiyo kifanya yeye alipia ada wale watu, unajua ndo akaja akazaliwa kina Chadwick Boseman. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Denzel Washington ni mmoja kati ya watu au founder wa vile vipaji.
Naye mwenyewe aliwahi kusema hakuna Chadwick bila Denzel.
Yes.
Kwamba yeye ndio aliyevumbua hiki kipaji. Kwa hiyo apumzike kwa amani, na sisi tutaendelea kufuatilia filamu hii ya Black Panther ambayo ina mwendelezo. Tutaendelea kufuatilia, maana kuna ya tatu pia itafuata.
FM.